Kuna jamaa mmoja alishai kuahidi mbele ya ndugu zake kwamba hatorudia tena, hatokuja tena anywe pombe, labda ndugu zake wenyewe wamnyweshe siku ambapo jamaa atakuwa amelewa. Sasa sijui kama mtakuwa mmemwelewa vizuri, lakini sio dhumuni langu mmwelewe huyu bwana. Dhumuni langu nataka uelewe hichi ambacho nimekuletea hapa. Idadi ya vyumba ni vingi sana, of course, kwa vyumba ni vingi sana, kama ambavyo naweza kukwambia tu kwamba idadi ya vyumba ni vyumba 8 vya kulala ambavyo ni self, lakini kuna sehemu ya kupikia ni self pamoja na kijiko chake. Lakini pia unit moja au chumba na sebule nayo pia ipo. Chumba self, sebule na jiko nayo pia ipo. Lakini pia kuna jumba self, vyumba viwili vya kulala, sebule na jiko. Kwa maana kwamba kunakuwa kuna vyumba viwili, chumba kimoja self cha kawaida kimoja, choo cha public pamoja na sebule yake. Kwa hiyo kwa ujumla, naomba nirudie tena. Hapa kuna vyumba 8 vya kulala. Kila chumba katika hivyo vyumba 8 ni chumba self, lakini kuna sehemu ya kupikia, kwa maana ya sehemu ya kupikia ambayo ni jiko. Sawa? Lakini katika hili hili jengo pia kuna chumba self, sebule na jiko. Lakini kwenye hili hili jengo pia kuna vyumba viwili ambapo katika vyumba hivyo viwili chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni cha kawaida, sebule, jiko na choo cha public. Katika hili hili jengo pia kuna vyoo viwili ambavyo ni vyoo vya public, vyoo vya umma. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo kitu kimeweza kudesainiwa kizuri sana kwenye eneo lako ambalo litakuwa lina upana wa mita 30 na urefu wa mita 30. Lakini kizuri zaidi, hata kama kiwanja chako kitakuwa kina upana almost mita 28 kwa 28, bado hili jengo unaweza ukalijenga vizuri sana. Jengo ni zuri sana, na ukiweza kuangalia hapa kwa idadi ya tofali za blocks hapa, tofali zenyewe zimekimbia kweli kweli, tofali zimekimbia kweli kweli. Ni tofali 8,400 ndizo ambazo zitatumika hapa kwa tofali za blocks, lakini kama tutatumia tofali za kuchoma hapa zitakuwa tofali 25,200 peke yake. Sasa hapa kwenye 25,200 lazima uongeze almost tofali 1,000 kufidia zile ambazo zitakazokuwa zinavunjika au kupasuka. Kwa hiyo hapa kwenye tofali za kuchoma zitaenda tofali 26,200 ndizo ambazo zitakazohitajika hapa. Ujenzi wa haya majengo au majengo namna hii hapa, faida yake utakuja kuiona pale ambapo sasa umri wako umetoka, umri unao sasa umeweza kusogea mbele, kwa maana sasa unazeeka. Utakuja kuona kwamba hii kitu ni zaidi ya ajira ulionao na inakupa faida vizuri sana na inakulipa vizuri kiasi kwamba wewe mwenyewe utaona sasa kwa nini ulichelewa kufanya hivi au kwa nini ulichelewa kufanya uwekezaji wa namna hii hapa. Pengine ungekuwa umewekeza sana zingekupa faida zaidi. Upande wa bati, bati ni 450 na idadi ya mbao za kenchi ni 600 kamili kwenye jengo zima la namna hii hapa. Uzuri ni kwamba majengo ya namna hii ni uwekezaji ambao utakulipa maisha yako yote. Kuna muda nimekuwa nawaambia kuna uwekezaji ambao watu wamekuwa wakiufanya au watu wakiwa wakitaka ramani za hidden roof zile ambazo zinakuwa na paa ndani, paa la kujificha katika uwekezaji wa majengo ya kupangisha. Zile ni nzuri, zinafanana na zinapendeza, zinafana na zinapendeza pia, ila changamoto ni kwamba utakapotaka kujenga nyumba ya namna hiyo hapo hapo inakuwa ni hidden roof. Jiandae kufanya maboresho ya mara kwa mara kila baada ya msimu wa mvua, kitu ambacho kitakufanya utumie gharama sana, na haya majengo yanakuwa kuwa majengo ya gharama sana kuliko kawaida. Ila ukijenga jengo lenye bati la kawaida kama ambavyo linaonekana hili hapa, tukutane baadaye baada ya miaka mingi sana, kwa sababu linahitaji maboresho kidogo sana, na pengine unaweza kufanya maboresho ya mara kwa mara bado jengo likaendelea kubaki katika ubora wake. Kwa hiyo kama utataka kujenga jengo la hidden roof kwa maana ya jengo la kupangisha, basi idea hiyo iache, ila kama utakuwa una mpango wa kuwa unafanya maboresho na bajeti hiyo unayo, basi unaweza ukaendelea nayo. Ila kama utakuwa hauna bajeti ya kufanya marekebisho na maboresho mara kwa mara, basi mpango mzima tengeneza majengo ya namna hii hapa, sawa? Utakuja kunishukuru baadaye. Nikwambia tu ya kwamba wewe ambao unatumia WhatsApp sasa hivi, wewe unaitumia WhatsApp sasa hivi, basi hakikisha unatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo. Andika neno niunge tu. Baada ya hapo tutakupatia linki na kila ramani tunazokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Utakuwa unapata fursa na wasaa wa kutazama ramani hizo kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana. Narejea tena, hili jengo lina vyumba 8 vya kulala ambavyo ni self pamoja na sehemu ya kupikia. Mbali na kuwa na vyumba 8, pia hili jengo lina sehemu ambayo ina chumba na sebule, chumba self, sebule na jiko ipo. Lakini hili jengo moja lina sehemu ambayo ina vyumba viwili vya kulala, sawa? Chumba kimoja ni self, chumba kimoja cha kawaida, sebule, jiko pamoja na choo cha public. Kwa hiyo unaweza ukapangisha wapangaji wako. Kuna mpangaji wa vyumba viwili akapanga naye, mpangaji wa chumba kimoja akapanga naye, na wapangaji wa chumba self wakawepo ndani humo, na faida ikaendelea kutengenezwa vile vile ulivyokuwa unafikiria. Sawa? Ya, hakikisha unatuma message kwa WhatsApp hapo, lakini pia kutufollow mitandao ya kijamii ndio ujanja na ndio kitu ambacho unataka kufanya sasa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.